Show zinazofanyika nje na za kwetu hapa, utofauti wake unaanzia kwenye gharama ya msanii kuandaa show yake, namna ambavyo ataingia na vitu kama hizo. Show za nje zina gharama kubwa. So sisi tuna play part kwa kiasi chetu. Kwa kiasi chetu tunafanya bora kuliko East Africa, kuliko Africa. Kaangalie matamasha ya South Africa na matamasha yetu sisi, utaona kuna utofauti mkubwa. Hapa kwetu tumeshaona kuna mtu anaingia na makontena na yapanga na kila kitu. So sisi tumeshaenda mbali sana. Tutafika kule, lakini ni gharama, ni ghali, ni vitu ambavyo vinahitaji uwekezaji mkubwa. So kwa kipato chetu na tunachokifanya tuko sahihi.
Sasa kauli yako ya Rayvanny sasa hivi tangu amekuona umeanza kupata kutajirika, imeleta utata kidogo.
Yeah. Yeah.
Kimetokea nini kati yako na Rayvanny?
Mimi na Rayvanny ni marafiki. Kwa hiyo nikiona ananiboa na mbomoa ili aturudi aende tuende naye sawa. So for now I'm good with Rayvanny na naachia ngoma yangu mpya soon inaitwa Homeboy. Mimi na Rayvanny tuna nyimbo karibia tatu ambazo ziko ndani. Ameshakubali kuachia moja kati ya zile ngoma tatu.
Sasa nikikumbuka
Ni matokeo ya posti yako.
So matokeo, mimi na Ray ni ndugu, ni marafiki. Kwa hiyo kuna muda tunabomoana, kuna muda tunakaa sawa, maisha yanaendelea. That is the lifestyle. Niacheni amani nikae na Diva, mtoto mzuri.
sawa, tunamaliza na hii. Nikikumbuka miaka au siku kadhaa nyuma uliwahi kuposti ukishare kwamba Anjella nitakusaidia. Leo nimemwona Anjella kwa
Anjella sasa hivi ana maisha mazuri sana. Yuko karibu na Diamond, yuko karibu na Zuchu. Ana system yake ameshatengenezewa. Yuko kwenye Wasafi Festival zote, mikoa yote ambayo inakwenda Wasafi Festival for more than 10 mikoa 10. Kwa hiyo kama analipwa milioni sita sita, ina maana tafsiri yake mikoa 10 atakuwa na more than 60 million, milioni 60 atakuwa amepata. So milioni 60 inamfaa kabisa kwa yeye kufanya vitu vyake vingine. Umeelewa vizuri? Hata akiamua anunue bodaboda, anaweza akanunua bodaboda zake 20 akawa anakaa tu ndani anaandika mashairi wakati bodaboda zinaleta hela. That enough, yeah.
Mmehakikisha Juma Nature sasa hivi mitandao yake atakuwa anaishikilia mwenyewe kusudi tuepushe yale mambo ya
Wala hamna shida yoyote. Juma Kasim Kiroboto ni kaka yetu na tunamheshimu kama brother. That enough.
Baadhi ya watu Baba Levo wanatafsiri kama kumsaidia Anjella kwa Wasafi ni kama dongo fulani kwa Harmonize.
Kwa tungemwacha afe na njaa, ndo lengo. Kwamba tuogope kutupa dongo, tumwache awe mwehu, afe na njaa, asipate riziki zake, na wakati ni msanii anaimba vizuri.
Au apande boda au
Hawezi kuacha, lazima tumsaidie. Na sio kumsaidia, tunafanya naye kazi. Anafanya kazi nzuri, tunasupport kazi zake. Hawezi kumwacha mtu eti kwa sababu tukimsaidia itamletea kelele kwa mtu mwingine. Afe na njaa, binti yule anaimba vizuri, mtu mwenyewe ana matatizo, ni mlemavu. Tuna support yule, anasapotiwa na Mungu, hata Mungu ndo kamsogeza hapo.
sasa.
Vinginevyo angekaa mbali sana na sisi. So nimemwambia Diamond, weka hela zote kwa Anjella, ila usimsaini Wasafi.
Kwa nini?
Nimemkataza asimsaini Wasafi kwa sababu najua Wasafi, boss lady ni mama yangu Zuchu Zuhura, so hatutaki muingiliano kwa kweli. Hela achukue, amwachie tu riziki zake Anjella zote anazopata, asigawane na Diamond.
Sasa si ni biashara.
Zote achukue yeye moja kwa moja, lakini amsaidie kama msanii wa Wasafi, lakini asimsaini.
Na amekubali na
Aisha kubali, na ndio maana muona Anjella yupo Wasafi Festival. Angekataa angemuita wa nini?
Na kuhusu tuzo
Akiperform zile ngoma zake azitoka nazo Konde Gang kuna
Ataimba zote za Konde Gang, na hata kama kuna sauti ya Harmonize anaruhusiwa kuitumia, si nyimbo yake.
Hivi Baba Levo wewe ulijisubmit kwenye tuzo?
Ni miti wamenifuta.
Kwa nini?
Wameona sifai, siwezi.
Kwa nini?
Na sasa wameona kama wenzangu wamenizidi, na hiyo sio mbaya. Ukizidiwa unasema ishara, wenzangu wamenizidi, wameona mimi sifai kuingia popote. Nimesubmit kote wimbo bora wa Koba, wimbo bora wa kushirikiana, nimeimba, nimeweka kwenye wimbo wa mwaka, yani kote umeona huyu hafai popote. Okay, BASATA sifai, ina ubaya gani? Nimekufa na njaa, si nipo?
Au hizo ndo figisu ambazo Rayvanny alikuwa
Hakuna figisu yoyote na pia hatufai nawe.
Rayvanny ndo alichosema.
Wenzetu wametuzidi, wamefanya zaidi yetu, tuache waende.
Sawa.
Yeah.
So wewe unakubaliana na hiyo?
Mngeniache nikae na Diva jamaa.
Mambo yetu ya kuongea jamani.
Tuna maongezi yangu na Diva jamani, mnataka kuniharibia.
Sasa wakati tunaendelea na maongezi na Diva,
Sawa, haina shida.
Yeah.
Mwijaku amesema eti amekuacha mara hii, ameenda Marekani.
Hamna shida, hamna shida, ameniacha, yuko Marekani, anafanya kazi ya Silent Ocean, ni familia. Mwijaku amefanikiwa kwenda Marekani, mimi sijapata visa kwa sababu ya matatizo ambayo nilipitia wakati nikiwa diwani. Hamna shida yoyote. Kuna siku nitaenda Marekani na mimi nitafanya ambavyo vitafanyika Marekani. That enough. Sio mbaya. Maisha yangu yanaendelea, niko hapa nafanya kazi, makampuni yananipenda. Leo nimerenew mkataba na Magic Builders International. Kesho kesho na renew mkataba na Wasafi Bet. Kuna shida gani? Maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo maisha hayasimami kwa sababu siko Marekani. Niko hapa na naendelea nakula mahela. Diamond kasema ni saini Wasafi Bet miaka 30. Sijawahi kusaini endorsement yoyote.
Miaka 30 Wasafi Bet na pesa ameniongezea mara mbili, miaka 30.
Na pesa inaongezeka.
Na unakumbuka nikisaini mkataba mimi napewa 50% ya kile nilichokisaini.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tafsiri yake gorofa langu litaisha nikiwa nimelala ndani na tengeneza mikeka na Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Haina shida.
Mpongeze kijana wako.
Mara tatu bana, bosi na bosi wa Wasafi Bet huyu hapa. Bosi wa Wasafi Bet huyu hapa amesema mara tatu. Imeongezwa mara tatu. Nashukuru sana Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
Basi kwa inspiration ya vijana usoma wako.
Inatosha wabeti. Milivu kwa sababu listi ni ndefu. So kama una safari zako waambie kabisa hautaenda, kwa sababu lazima uipate burudani ambayo tumeiandaa hapa. Wakati tunakujulisha kitu ambacho haujui, lakini utaendelea kupata burudani mbalimbali. Niko na Tambwe Ami Girl, yule girl moja kati ya wakati Ami Girl anaajiriwa, Diamond aliniuliza, nikamwambia Diamond unamchukua dada na mdomo. Nikamwambia dada mtawezana kwenye hii redio? Lakini still ni binti ambaye mpaka leo hii ndiye namba moja katika mabinti ambao wanafanya show za entertainment hapa Tanzania. Ameshindikana, wamekuja mabinti wengi, wengine wameshazeeka, amebakia yeye ndo anaendesha hilo jahazi. Hongera sana. Niko na MVP, moja kati ya watawala wa anga la mchana pale Wasafi FM kupitia The Switch. I'm so happy to see you my brother. Lakini nimemuona mwenyekiti wa vijana UVCCM kawaida, my big boss.
Appreciate that.
Mtu wa maana sana kawaida. Kawaida mtu akikuepuka wewe ameingia kwenye matatizo makubwa sana. Mtu wa maana sana. Tunataka na wenye viti wengine kama wako huko waje. So ndio maana mnamtaja kawaida sana, ndio yupo. Ndio mtu ambaye anaendana na vijana, amefika kwa vijana. Thank you very much kawaida. Tuko pamoja, endelea kumsupport mama na upiga mwingi sana. Na sisi vijana tunasema mama hana deni. Mama hana deni. Na muda sio mrefu tutawaonesha vijana wapi ambapo amefanya, kitu gani ameleta, kama ni maji ameyapeleka wapi na wapi ambayo alikuwepo. Kwa madeni yote ameyafuta. Tutakutana 2025 kwenye ulingo. I'm so happy to be here. Tambwe, let's go.
Yeah.
Let's go my brother.
Amen, vipi amen?
Hapana.
Eh?
Hapana.
CEO.
Performance tutazifanya kwenye majukwaa mengine.
Ndio. Okay. Washavuka hizo level zingine.
Wanataka kumwimbisha CEO. Also.
Sasa mimi nadhani baada ya kufanya utambulisho mzuri kabisa, watu wanahitaji waendelee kupata burudani.
Yeah. Yes.
Na wewe ni moja kati ya watu ambao katika sanaa zetu ukiachana na muziki, sarakasi, sijui dancing, DJ na kila kitu, lakini comedy inafanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah. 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 Yes.
Nadhani ni muda wa kuonesha upande huo wa comedy.
Yeah.
So tuko tayari kwa ajili ya kumtambulisha kijana ambaye anakuja kuonesha uwezo wake hapa kwenye stage.
Yes. Wa uchekeshaji.
Yes.
Yes.
Ladies and gentlemen, please give it up for Leo
Ladies and gentlemen. Uh-huh. Nani?